Upate Roho Mtakatifu.
Kugira ngo uhabwe Umwuka We.
Namba moja, uwe na kiu.
Icya mbere, Ugira inyota.
Uwe na kiu.
Ugira inyota.
Mwambie mwenzako uwe na kiu.
Bwira mugenzi wawe ngo gira inyota.
Yesu alisema, kila mwenye kiu atakunywa maji ya uzima.
Yesu yaravuze ngo ufite inyota Azanywa ku soko y'amazi y'ubugingo.
Kila mwenye kiu atapata Roho Mtakatifu.
Abafite inyota bose Ahabwa Umwuka Wera.
Kama huna kiu na Roho Mtakatifu, hupati.
Niba udafite inzara n'inyota by'Umwuka Wera, Ntawe uzabona.
Yesu alisema hivi, ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema,
Yesu yaravuze ngo nimba muri babi mukaba muzi guheza abana banyu ibyiza,
je, Baba yenu wa mbinguni
mbese Data wo mu ijuru
hatazidi sana kuwapa ninyi Roho Mtakatifu,
tazarushaho kubaha ibyiza Umwuka Wera,
ninyi mnaomwomba?
Mwebwe abamusaba?
Haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Umwuka Wera.
Bwana atazidi sana kukupa Roho Mtakatifu.
Imana izarushaho kuguha imbaraga za Mwuka Wera.
Haleluya!
Amen.
Mnajua ni kwa nini watu wanapata pesa sana
Muzi impamvu abantu baronka amafaranga cyane
alafu kiroho hawakui, kiroho hawaongezeki?
mu mwuka ntibabemo, Mu mwuka ntibakure?
Ni kwa sababu wanaomba Mungu apate pesa tu, na wana kiu na pesa, lakini hawana kiu na Roho Mtakatifu.
Basaba amafaranga bafite inyota y'amafaranga, Ariko ntibagira inyota y'Umwuka Wera. Niyo mpamvu babona amafaranga kuruta uko babona Mwuka Wera.
Ukiwa na kiu leo na Roho Mtakatifu, ili azime kiu kwanza.
Azimye ya nyota.
Haleluya!
Haleluya.
Kwenye kanisa la leo tunataka watu ambao wana kiu, wana kiu sio ya maji, wana kiu sio ya pesa, wana kiu sio ya magari, wana kiu sio ya nyumba, sio ya mke, sio ya watoto, wana kiu na Mungu, wana kiu na Mungu, hawalali usingizi, wanamtafuta Bwana, wanasoma neno, wanapekua Biblia kila saa, Wanasafiri na Biblia, Kwenye basi wana Biblia, kwenye ndege wana Biblia, kwenye meli wana Biblia, kwenye moto bodaboda wana Biblia, kila mahali ana Biblia, kitandani kwake na Biblia.
Itorero rya none turashaka abantu bafite inyota, bafite inyota Basoma Bibiliya Buri mwanya. Bagenda na Biblia. Biblia, muri basi Mu ndege bafite Biblia. Mu modoka bafite Bibiliya. Aho bagenda ku kamoto Bibiliya. Aho bari bafite Bibiliya. Aho bari hose bafite
Haleluya!
Eh,
Zaburi ya 42.
Zaburi ya 42.
Mfalme Daudi akasema, Bwana, kama vile wanyama wale wa porini wanavyokuonea kiu, wenye shauku juu ya mito ya maji, ndivyo nafsi yangu mimi inakuonea kiu.
Zaburi ya Dawudi yaravuze ngo Mana, kwa kundi no gushaka amazi, bafite inzara n'inyota yo gushaka amazi,
Nafsi yangu mimi inakuonea kiu. Nafsi yangu hailali, nafsi yangu hailali mpaka ikuone Mungu.
Ubugingo bwanjye
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Nafsi ya Daudi hailali, hailali mpaka ikutane na Mungu, mpaka ikutane na Mungu.
Ubugingo bwa Dawudi ntiburyama, ntibusinzira kugeza igihe bahuriye n'Imana, Kugeza igihe bahuriye n'Imana.
Una kiu ya aina gani wewe?
Muri wowe habamo Ufite inyota nyabaki?
Una kiu ya aina gani? Una kiu ya aina gani?
Ufite inyota nyabaki?
Muulize jirani yako, muulize hapo, muulize hapo aambie. Una kiu ya aina gani?
Inyota ufite ni Inyota ufite ni iki?
Una kiu ya nini? Daudi anasema, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu mpaka ikupate, mpaka nikupate.
Dawudi yaravuze ngo niko ubugingo bwawe bwagizwa no kugushaka kugeza igihe uzakubona, Kugeza igihe nzakubona.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, uwe na kiu, uwe na kiu, uwe na kiu.
Ijambo rya mbere ni ukugira inzara, inyota, Inyota.